Ambavyo wakati wa presi pale klabu alizungumza msemaji wetu, alisema tutaanza ziara ya matawi kuzungumza na wanayanga na viongozi wa matawi ili kuelekea mechi yetu na Mamelodi. Na tawi letu la kwanza ambalo tumelitembelea linaitwa Elite Branch ambalo tuko kwenye ofisi zake hapa Dar Free Market, na viongozi wa tawi hili, mwenyekiti yuko hapa ndugu yangu Zabron, nadhani atawatambulisha viongozi wa tawi wenzake ambao wako nao hapa, na kisha pia tumeambatana na msemaji wetu wa klabu Bwana Ali, naye pia atapata nafasi ya kuzungumza. Lakini pia tunao wadhamini wetu kutoka Hero. Kama mnakumbuka, wiki kadhaa tuliingia mkataba na kampuni ya Hero kwa ajili ya ambao wanajishughulisha na uuzaji wa pikipiki, ambapo shughuli tulisema kwamba wale wanachama wetu ambao wanatokea kwenye matawi wakinunua pikipiki basi matawi yanafaidika, na ndio maana shughuli hii inawahusu pia watu wa matawi, na tumeambatana nao pia, nao pia watapata nafasi ya kusema. Basi mimi nimkaribishe mwenyekiti wa tawi aweze kutukaribisha, lakini pia kutambulisha safu yake ya tawi lake na kumkaribisha msemaji, na msemaji pia atamkaribisha dada yetu kutoka Hero. Asante.
Nafikiri mlio wengi mnanifahamu. Nimekuwa pia ni makamu mwenyekiti kwenye yale umoja wa magrupu ya WhatsApp huko. Na kabla sijawatambulisha wenzangu, napenda ni washukuru wote ambao wamefika hapa. Tumshukuru msemaji na tunaona jitihada zako. Nafikiri sijui kama Mamelodi watasalimika safari hii. Tumeanza mapema, tumejipanga. Yeah. Hili ni tawi la Young Elite, liko hapa Dar Free Market. Ni tawi ambalo walio wengi wanaweza kuwa walifahamu, lakini ni tawi ambalo limekuwa likijishughulisha na Yanga kwa muda mrefu sana. Toka wakati ule Yusuf Manji anaondoka Yanga, sisi tulijimobilize, tukawa tunaenda kuwapelekea wachezaji nauli, maji ya kunywa. Tumeenda hivyo awamu ya kwanza ile ya jengo, nafikiri tulienda pia tukapaka jengo zima rangi. Kwa hiyo tumekuwa tukijishughulisha na klabu kwa karibu sana. Na bahati nzuri Vice President wa Yanga ni mwanachama wa tawi hili, Bwana Arafa. Na sasa nisichukue muda mrefu sana, niwakaribishe wenzangu tulionao hapa. Bahati mbaya tulikuwepo karibu wote hapa. Wengi ni watu ambao wako maofisini, kwa hiyo tayari wameondoka wamerudi kwenye shughuli zao. Lakini mimi mwenyekiti ni Zablon Yebete, tuko na makamu wangu hapa. Karibu bana, unaweza kuwasalimia wanachama wenzio na wapenzi wa Yanga hapa.
Yanga oye! Maneno si mengi, Msauzi anakufa.
Huyu bwana anaitwa Seko Kingo, ni makamu mwenyekiti wa tawi hili. Lakini pia tuko na katibu msaidizi wa tawi hili anaitwa Pascali Tangaja. Kwa hiyo bana, karibu pia usalimie.
Yanga oye! Oye! Karibuni sana tawi lenu la Elite leo. Nafikiri mmeliona wote kwa pamoja. Kiongozi Ali alishafika hapa na viongozi kadhaa pia walishafika hapa na lizinduliwa na Mheshimiwa Rais wetu wa club Hersi tarehe 29 Januari mwaka jana. Kwa hiyo tawi ni rasmi na sisi tuko pamoja katika ujenzi wa klabu ya Yanga kama alisema mwenyekiti. Na karibu sana mwenyekiti wa matawi. Umeona hapa, mwambia hili tawi lako moja wapo ni hili bwana. Leo amefika mara ya kwanza. Kwa hiyo jamaa, tunafuraha sana kuwepo pamoja na nyinyi, na tunaahidi kwamba tutakuwa na pamoja pia hata uwanjani. Tutafika mapema siku hiyo. Sisi tunaandaa kosta zetu kabisa, tunakwenda kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunashangilia mwanzo mwisho. Asanteni sana.
Okay, baada ya kuwasikia viongozi waandamizi wa tawi, meneja wa mawasiliano wa klabu ya Yanga, mratibu wa usajili wa wanachama na mratibu wa kanda, ni wataarifu tu kwamba hili ni tawi ambalo wanachama wake hakuna hata mmoja anayedaiwa. Sisi huwa tuna akaunti yetu ya tawi. Kwa hiyo muda wa kulipia ukifika, tunaenda tunachukua mzigo tunalipa kwa wanachama wote. Hatuna hizi habari za kuanza kutafutana mmoja mmoja, kila mtu alipe kwa wakati wake.
Kwa hiyo sisi tunafanya hivyo. Na jambo lingine amekwisha kusema mwenzangu hapa, katibu msaidizi, sisi kila mechi nzito zinazokuwepo na zingine tuna organize usafiri Costa, tunaondokea pale Gymkhana, tunakuwa na police escort inatupeleka uwanjani. Kwa hiyo karibuni sana.
Nimekosea kidogo poto. Kuna makamu mwenyekiti eh? Makamu mwenyekiti wa tawi, katibu msaidizi, tunaye pia mratibu wetu wa kanda hapa, mzee wangu Shaban yupo hapa. Tunao staff wa idara ya klabu ya Young Africans kutoka idara yetu ya wanachama, lakini pia idara ya habari. Tunao pia hapa wanachama, mashabiki wetu waandamizi kabisa ambao hawa rasmi wapo kwa ajili ya kazi ya hamasa ya klabu yao ya Yanga. Tunao pia ndugu zetu waandishi wa habari ambao tumejumuika nao pamoja kwenye msafara huu wa kuja kwenye tawi letu la Elite hapa Dar Free Market. Lakini kwa kipekee pia tumeambatana na wadhamini wetu kutoka Hero. Amegusia vizuri hapa ndugu yangu Cliff wakati anaanza kuzungumza. Siku za hivi karibuni tulisaini mkataba na Hero, na ule mkataba 100% ulimlenga mwanachama na mshabiki wetu wa Yanga, ndio anayokwenda kunufaika nao. Tunao hapa viongozi wa Hero na tutawapa nafasi ya kuzungumza, kuwaeleza viongozi wetu wa tawi la Elite, lakini pia kutumia fursa hii ya vyombo vya habari kueleza pia na wanachama wengine faida ambazo wao kama wanachama watazipata kupitia mkataba huu ambao Young Africans imesaini na Hero. Sisi kama uongozi wa Young Africans tumeanza hamasa yetu ya kuelekea mechi ya Mamelodi Sundowns kwa kutembelea matawi yetu na kuzungumza nayo. Na tulivyoamua hilo, kwa baraka zake Mwenyezi Mungu, tawi letu la Elite hapa Dar Free Market limekuwa tawi la kwanza kufungua hamasa hii ya kutembelea. Mengi mazuri ambayo mmeyazungumza hapa, ambayo tawi hili limeyafanya kwa ajili ya klabu yetu miaka ya nyuma, lakini mnaendelea kuyafanya kwa kipindi cha hivi karibuni baada ya uongozi huu kuingia. Hakika mlikuwa mnastahili kuwa tawi la kwanza kutembelewa na uongozi wa Young Africans na kuzungumza na nyie specific kuelekea mechi yetu ya robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns. Sisi kwa pamoja, ujumbe ambao tumekuja kuwapa uongozi wa klabu ya Young Africans na wenzetu katika hamasa ambao tuko nao kwenye jambo hili, kitu kimoja tulichokubaliana, hii mechi hatutaki uchambuzi. Hii mechi Yanga wenyewe tunaiweza. Hatutaki mtu atuchambue, atuelezee, atufundishe. Sisi Yanga wenyewe tunaiweza. Sasa Yanga tunazungumza hapa ni sisi viongozi na nyie viongozi wetu kwenye matawi na wanachama ambao tuko nao. Kwa hiyo kimsingi wenye kuiamua hii mechi, wenye kuielewa vizuri hii mechi ni sisi wana Yanga wenyewe. Kwa hiyo tumekuja kuzungumza na nyie, kuwaeleza umuhimu, ukubwa na ugumu wa mechi hii ambayo tunakwenda kucheza na Mamelodi Sundowns. Sisi kama Yanga tumeshafanya maajabu mengi kwenye historia ya klabu yetu. Ndio maana tumekataa kuambiwa kumtoa Mamelodi ni maajabu. Sisi tunaamini hili jambo linalowezekana 100% bila kuhusisha maajabu. Kama timu tunayo nzuri safari hii, nzuri kweli kweli. Kama mipango tunayo vizuri, vizuri kweli kweli. Lakini pia mashabiki tunao. Unajua unapozungumza ubora wa mashabiki, cha kwanza namna gani hao mashabiki wana support mipango ya club. Yanga ndio club pekee saizi mashabiki wake wanatembea wakiwa na kadi zao. Wameshajisajili kwa wanachama. Kwa tunaposema tuna mashabiki bora, tunasindikiza na fact zinazoonekana, sio siasa za bla bla. Tunasindikiza na fact kwamba tunao mashabiki bora. Kwa tunaomba kwa hamasa ambayo imeanzia hapa na mmetuahidi hapa pia mtakwenda kununua na baadhi ya tiketi za VIPA kwa ajili ya kuhamasisha wengine waje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 30. Basi viongozi wangu mkalifanya hilo, lakini pia tungetamani baada ya leo kuelekea siku ya mchezo mngefanya mkutano mmoja hapa wa tawi, kaitana wote, mkaja mkazungumza, na sisi tumedhamiria hawa watu lazima tuwanuie kitu kibaya. Ishakuwa hii mechi kubwa, tuwanuie kitu kibaya. Kwa hizo nia hizo zinaanzia kwenye matawi yetu.
Sawa, tutafanya hivyo.
Kikutana mkizungumza, Basi mgawane majukumu, watu wakafanye kazi kwa ajili ya klabu yao ifanye vizuri kwenye mchezo wa Mamelodi.
Inshallah.
Mimi na wanachama wenzangu tunaamini Mamelodi anakufa, na tunajua atakufa kifo kibaya sana hapa Benjamin Mkapa. Tulivyowaambia kuhusu Belouizdad walituona tunaongea kitu tusichokijua, lakini baada ya dakika 90 ile imebaki kumbukumbu kwenye vichwa vyao. Hii tena tunakwenda kutengeneza kumbukumbu nyingine Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunawaomba sana tujitokeze kwa wingi Benjamin Mkapa. Lile eneo la mzunguko lote lile, uongozi umekubaliana lile eneo liwe free kabisa. Uongozi umefanya tathmini vizuri, ukaona umuhimu wa mashabiki kwenye mchezo huu, lakini pia ukaangalia situation tulizokuwa nazo hapa, muda wa mchezo, hali ya maisha ya watu wenyewe, tukasema hapana, hii mechi tusiitumie kama chanzo cha kumaliza shida zetu. Sisi wanachama hawa wana vitu vingi vya kufanya. Hii mechi acha wanayanga waje waiamue. Kwa hiyo tuendelee kuhamasishana tawi hili, wanachama wake wote, mwenyekiti uhakikishe wanakuja Benjamin Mkapa wote bila excuse, labda mtu awe ana maradhi na hayo maradhi yawe hoi kwelikweli kitandani, lakini kama ni hizi homa homa tu, beba drip yake njoo nayo, utamwekea drip pale kaa kwenye kiti, anapigwa na drip yake, anaangalia game.
Hii imeenda. Hii imeenda. Sasa.
Tusikubali wanachama wetu kwenye matawi wakabaki majumbani. Twende Benjamin Mkapa, hii ndio mechi kubwa kwetu sisi, lakini mwambia ni mechi ngumu, lazima tushirikiane, tukaujaze uwanja, tuwape hamasa wachezaji wetu. Tukijaa pale vizuri, uzuri Mamelodi naye anatumia jezi za njano njano, kwa hiyo zinaweza zisifike 5. Sasa akapigwa 4 kama mwenzake Mwarabu aliyokuja yule, maana na wale jezi ziliwachanganya unajua. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, na wachezaji wako tayari kuifanya hii kazi. Tukienda tukijaa, naamini inshallah tutafanya vizuri. Tumepata agizo kutoka kwa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo chini ya waziri wetu Damas Ndumbaro. Hii ni mechi ya taifa. Hii ni mechi ya taifa kwa sababu heshima inayokwenda kutafuta pale haishii kwa Yanga peke yake. Ni heshima itakayoleta athari pia kwenye taifa letu. Tukishinda sisi, maana yake na Tanzania imeshinda. Itaheshimika Yanga kama klabu kubwa zaidi hapa Tanzania, lakini pia tutaiheshimisha ligi yetu. Na unajua kwenye ligi ya timu 16 lazima Yanga asimame kama mkubwa, awakilishe wengine kwenye mashindano makubwa. Kwa hiyo tutabeba bendera ya Tanzania tukapambane kwa ajili pia ya taifa letu. Kwa hiyo kutoka sasa hivi tuzungumze pia na Watanzania wengine, kila mmoja awe balozi wa mwingine, awaambie tuna jambo la nchi tarehe 30 pale Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ni kuombe mwenyekiti wangu kwa haya machache utusaidie kufanya mikutano ya hapa, mpange vizuri mipango mizuri ya kuja uwanjani, lakini pia mpango mipango mizuri ya kumnuia ubaya huyu Mamelodi Sundowns, tumchinje sisi mapema kabisa Benjamin Mkapa. Ndugu zangu, tuliwadokeza tumekuja na watu kutoka Hero ambao na wao tuko nao sambamba. Unajua hawa Hero tuko nao sambamba kwenye hili jambo, na tumewambia kama hamna roho mbaya msitufuate. Tunataka watu wenye roho mbaya tukiliendea hili jambo la Jumamosi, watu wenye roho mbaya. Kwa hiyo unaona wanakuja leo watu kazi, yani ofisi imechagua watu kazi ambao wanakwenda kuifanya hii kazi. Kwa hiyo tuwape nafasi na wao wawape habari zao nzuri ambao wako nazo, wazungumze pia na wanachama wetu, alafu mtupe ruksa tukaende tunatembelea matawi yote hapa Dar es Salaam tukijaliwa, tutafikia moja baada ya nyingine. Ujumbe wa rais wetu ufike, lakini pia hamasa tunayohitaji iweze kufanikiwa inshallah. Karibuni sana.
Wananchi oye! Wananchi oye! Jamani, asanteni sana sana kwa kutukaribisha leo hii, haswa viongozi wa branch hii ya Elite. Tunashukuru sana. Nisiwachoshe sana na maneno mengi. Kikubwa ni kwamba cha kwanza kabisa tusisahau kwamba tunaenda kuwakomesha Wasauzi, au sio? Hiyo tushakubaliana, imeisha. Cha pili ni kwamba sisi kampuni ya Hero tunataka kuwapa habari njema wananchi. Bana kama nani kiongozi wetu alivyotangulia kusema kwamba promotion yetu au ubia wetu sisi sio wa kibiashara peke yake, tumekuja pia kubadilisha maisha ya wananchi. Kwa hiyo basi nisiwachoshe kwa maneno mengi, nitamwacha msemaji wetu awape maelezo zaidi. Asanteni.
Sisi watu wa Hero tunayo furaha kubwa kwanza kutembelea katika tawi hili kubwa la Elite.
Tunao furaha pia kuongozana na viongozi mbalimbali wa Yanga, semaji la taifa la Yanga, viongozi wa Elite. Sisi kama Hero tumeingia mikataba na wananchi. Hero ni shujaa. Kwa hiyo shujaa ameenda kwa shujaa mwenzie ambaye ni Young Africans. Kwa hiyo yes, Sports Club. Kwa hiyo tumekuja na vitu vingi kwa mwananchi wa Yanga, kwa mwanachama wa Yanga. Sisi watu wa Hero, unaponunua pikipiki yetu ya Hero, kuna ofa nyingi ambazo unazipata pale kwenye pikipiki yetu. Kwanza ni pikipiki bora, ni pikipiki namba 1 India. Pikipiki ya Hero ni pikipiki namba 1 India. Kwa hiyo kampuni ikaangalia, je, ni mashabiki gani ni bora Afrika? Mashabiki gani ni mashabiki namba 1 na timu namba 1? Basi tukaona kwamba tuongee kwa Young Africans. Kwa hiyo ni jambo la furaha. Kwa hiyo tunakupatia pikipiki bora kwa bei rahisi, pikipiki ikiwa ina helmet mbili, pikipiki ya Hero inakuwa ina usajili, inakuwa na bima ndogo, lakini kubwa zaidi kwenye kila tawi ambalo pikipiki mwanachama atanunua pikipiki kupitia tawi la Yanga lolote, basi tawi utakuwa mwanachama umechangia tawi lako, sababu tawi litapokea kiasi cha shilingi 40,000 kama commission kwa ile pikipiki moja ambayo mwanachama wa Yanga amenunua kupitia tawi lake. Hiyo jambo dogo jamani? Yes, kwa kuwa yani hapo nakuwa moja kwa moja umechangia klabu yako iweze kusonga mbele, tupate kina Pacome wengine zaidi, ili zile tano tano ziendelee kwa wengine wanaokuja. Hilo la kwanza. La pili pia, mwanachama ambaye atanunua pikipiki hii ya Hero atapewa na jezi original kutoka Young Africans. Hakuna timu ambayo ina jezi original bora Afrika Mashariki kama Yanga. Kwa hiyo unapewa jezi bora original ya Young Africans ukinunua pikipiki ya Hero. Kwa hiyo mfano wa jezi ndio huu, sio mfano, hii ni jezi OG. Kwa hiyo ni moja ya jezi ambazo mwanachama yoyote wa Yanga atakayenunua pikipiki ya Hero kupitia tawi lake husika, atafanyaje? Atapewa jezi hii. Kwa hiyo cha kufanya, kuna order book, kuna Hero sales order form hii hapa. Mwanachama wa Yanga unapotaka kwenda kununua pikipiki kokote, ni Kariakoo, ni wapi ni wapi, lakini kupitia tawi lako, basi utapitia kwenye tawi husika. Kwa mfano hapa Elite tutaiacha hii. Kwa hiyo mwanachama atajisajili kupitia hapa kwenye fomu hii, ataandika jina lake, ataandika na namba zake za simu, kila kitu. Ile coupon atapewa na kiongozi wake wa tawi, atakwenda nayo duka lolote lile linalouza pikipiki za Hero. Akinunua ile pikipiki, basi tayari tawi litakuwa limeshafaidika kupitia ile fomu ambayo amepewa. Kwa hiyo cha kwanza, mwanachama utakwenda na fomu yako, utakwenda kwenye tawi husika, utachukua fomu yako, utajiandikisha hapa, kopi zitabaki hapa, kopi nyingine utapewa. Kwa hiyo sasa mwisho wa mwezi tutaangalia kwamba tawi la Elite pikipiki ngapi zimetoka, pikipiki 100. Kwa hiyo pikipiki 100 mara 40,000. Yote zote zitaingia kwenye tawi moja kwa moja. Kwa hiyo itapush mashabiki wa wananchi. Hilo la kwanza. La pili, kwenye jezi pia kila mwanachama ambaye atanunua pikipiki hii atapata, kokote utakaponunua, ni Mwanza ni wapi, lakini uwe na muhusika katika tawi husika, ni upitie kwenye tawi husika na ujisajili kupitia fomu hii ambayo kila tawi itakuwepo. Tuko sawa wananchi? Yes. Kwa hiyo ni hayo tu wananchi, tumekuja kwenu kwa nia ya kusapotiana. Hilo imeomba support kwa wananchi, kwa mashujaa, na ndio kitu ambacho tunategemea kupata mafanikio makubwa kupitia nyinyi.
Support umeipata.
Asante. Asanteni sana. Karibu mwenyekiti. Shukrani.
Sasa.
Okay.
Okay.
Tayari.
Basi mimi nadhani kwa hayo machache ambayo tumeyasikia.
Nataka kuzungumza mwenyekiti kidogo.
Yes, kuna baadhi ya wanachama wenzetu walikuwepo hapa. Nafikiri wanyoshe mikono walipo. Tuna mzee Sobai pale,
Ungekuja huku labda. Bwana mna mzee Magai.
tunaye Julius Magai, sijui yuko wapi. Huyu hapo. Hao pia ni wanachama au wanatokea Kibaha huko kuja hapa, kwa hiyo ni wanachama wetu. Jamani, karibuni sana, nawashukuru sana. Bwana msemaji, karibu.
Asante.
Kuliko kujikimbia kilabuni pale mara moja moja unapita hapa.
Na uzuri unajua tukitoka nje wote waandishi wabaki ndani warekodi ofisi ya tawi.
Next time ukija utakutana na fridge hapo, utakutana na vinywaji humu ndani.
Kuna timu hata hii sio ofisi ya timu. Hii ni ofisi ya tawi. Hii ni fact. Yaani kuna timu mnazijua hii hawana ya timu, sisi tunayo hii ya tawi. Si iko pa remote iko wapi? Hii hapa. Yote hivi mvirekodi. AC iko pale, unawasha unazima. TV hiyo. Sio inchi 12, TV.
Ya mdhamini hai.
Na kuna database hapa.
Kompyuta ipo imetulia.
Na TV ni ya haya mdhamini wetu.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo bwana, hongereni sana. Na hii ndio level ambayo Yanga imefika.
Asante sana. Asante sana.
Kuna timu, sio mna wasiwasi, kuna timu hii sio hawana ya ofisi hii. Wanakutana mara sio wapi wapi, hii hawana. Sisi tawi tu la Yanga lina ofisi kali namna hii. Na umeme wanajinunulia ukiwa ile pale, hawataki shida na mtu.
Yes.
Na kuna wifi huko.
Na kuna wifi bwana.
Na tuna wifi iko hapo chini.
Yeyote anaweza akaingia sasa hivi
Yoyote anaweza ukaingia hapo ukaandika Elite E ya herufi kubwa, alafu inayofuata ndogo.
Unaelewa bwana? Hasa ustaje watarudi hawa.
No, haina shida, ni unlimited. No, ni unlimited.
Watapandisha mzigo wote. Unlimited. Bana mje.
Unlimited. Kwa hiyo unaweza hata ukikaa nje hapo tu unaweza ukafanya shughuli zako kwenye simu bila kununua bando.
Mmesikia maneno haya? Bana, hili ni tawi. Jessica, hili ni tawi la Yanga.
Kabisa kabisa.
Wangelipata watu wengine nakwambia mwenyekiti, hii ofisi
Ya timu.
Sisi bwana tunashukuru sana, tunaomba ruksa yako sana turuhusu tuende tukaendelee na matawi mengine huko.
Asante sana bwana msemaji.